Kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuyafanya niliyobahatika kuyafanya tarehe 30 na tarehe 1. Ni ujumbe wangu kwa bwana mkubwa mmoja mwenye damu ya dhulma iliyokithiri katika nafsi yake. Ujumbe wa tarehe 30 kwako, ujumbe wa tarehe 31 wa tarehe 1 kwako. Tuwazime neno lililopatikana kwenye nyimbo za watu wa Unguja, wanasema aliopewa hapokonyeki. Sasa pro ungeiba 4A9, ungeiba 4A9, ungefanikiwa kuiba 4A9 Profesa. Tukio la tarehe 31 na tukio la tarehe 1 lingekufanya uvurugikiwe kabisa, kwa sababu moja tu. Niliwaza vyema na Mungu akatia baraka katika mawazo niliyoyawaza. Nilitembelewa na watu 9, mtu mmoja kipimo chake hakikusoma vizuri, watu wawili wenye miaka zaidi ya 18 mstari wao ulikuwa wiki wa kutazama na tochi. Jana ambao ni tarehe 1, watu 22 wamepata mstari mmoja kwa dakika 30. Ni dada mmoja tu wa Iringa ambaye sasa ameanza kunielewa. Nilimwambia tatizo lako ni mafuta. Ndio tulikaa naye masaa mawili. Kipindi cha nyuma wakati naboresha fomula yangu hiyo, alikuwa mtu anaweza tukashinda naye kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini zoezi la jana nimeweza kufanikisha kutengeneza historia yangu mpya ya watu zaidi ya 30 na wote wamepata negative kwa muda wa dakika 30 tu, na waliotoka sehemu mbalimbali waliokuja kunitembelea jana. Sasa hakuna kitu kizuri kama kujifunza. Hakuna kitu kizuri kama kukubali ukweli kuwa hujui. Usitumii cheo chako, usitumii nafasi yako kudhulumu. Sasa ungefanikiwa kudhulumu 4A9, bado ningekupiga bao tena kwa tukio nililofanya jana. Kwa maana hiyo, kwa uwezo wa Mungu, nitakuwa nimechelewa sana sana sana, narudia tena sana. Huyo mtu ana damu kama ya kenge, ni siku 6. Watu wote nitayokutana nao ni dakika 30. Tumechelewa dakika 60 au dakika 150. Hakuna mstari mmoja, hakuna mstari mmoja. Uwe na miaka 10, uwe na miaka 2.